Wanaishi hapa duniani kwamba wao ni watawala, wao ndio wakuu, wao ndio vikongwe na vigugu wa mitaa hii. Lakini nataka nikukumbushe kwamba yupo Mungu ambaye alikuachia wewe uweze kuzaliwa. Ndio Mungu yule yule ambaye alisababisha baadhi ya watu leo tupo nao. Lakini na wewe mwanadamu, Biblia inasema kwamba sisi tumezaliwa, lakini ipo siku tutakufa. Jioni ya leo nimekuja kukumbusha wewe mwanadamu unayenisikiliza, angalia matendo yako, angalia mambo unayoyafanya, angalia maisha unayoishi yanakupeleka wapi. Kuna maisha baada ya hapa duniani. Watu wengi wamejisahau. Inawezekana Mungu amekubariki biashara kubwa, amekubariki kazi nzuri, amekubariki usafiri. Usijisahau mpendwa. Wapo watu walikuwa maarufu kuliko wewe, wapo watu walikuwa matajiri kuliko wewe, lakini leo hii hatupo nao. Na kukumbusha na wewe unayenisikiliza, hebu mgeukie Bwana. Ipo siku utakufa, ndugu yako hatakusaidia, mke wako hatakusaidia, mama yako hatakusaidia, ni utaenda kukutana na Mungu pekee. Wewe na dhambi zako zitaenda kuhukumu huko unapoenda. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwepo. Wewe unaishi maisha gani hapa duniani? Wewe unafanya mambo gani hapa duniani? Jiulize swali leo, je, ukifa utaenda wapi? Utaenda jehanamu au utaenda mbinguni? Zipo njia za mwanadamu, ipo njia ya kwenda jehanamu na njia ya kwenda mbinguni. Yaani hizo ni njia ambazo hazikwepeki. Kama wewe ni mwanadamu ambaye umezaliwa, ipo siku utakufa, ipo siku utatoweka. Safisha njia yako, tengeneza njia yako. Maisha tunajenga tukiwa bado tunapumua. Utakapokufa, shehe, padri, mchungaji atakaposema roho yako ilazwe mahali pema peponi, hapana, utakuwa tayari umeshachelewa. Tengeneza na Mungu jioni ya leo, tengeneza na Mungu ikiwa bado upo hai. Mtu aliyekufa hana nafasi ya kutubu tena. Mtu ambaye ameshatoweka duniani hana nafasi ya kuongea mbele za Mungu. Biblia inazungumza kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio Bwana anaopendezwa nao. Wewe ambaye unanisikiza jioni ya leo, wewe ambaye mpaka sasa hivi unapumua, wewe ndiye Mungu amependa uweze kuwepo mahali hapa. Wewe ndio pekee ambaye Mungu amekuchagua uweze kutenda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawakumbusha watu wote mnaonisikiliza, yawezekana umejisahau, yawezekana unaishi maisha ambayo unaona kwako wewe ni sahihi. Nikukumbushe ndugu yangu, hapa duniani sisi ni wapitaji. Nadhani unao ndugu zako wengi ambao unawafahamu mwenyewe, yawezekana uliwapenda sana, lakini leo hii hatupo nao. Walikuwepo viongozi wakubwa wa taifa hili, kuna watu matajiri walikuwepo, lakini sasa hivi nao hawapo tena. Wewe ni nani unayenisikiliza? Wewe ni nani? Na wewe ipo siku utatoweka katika hii dunia. Ipo siku utaimbiwa parapanda kama unavyoimbiwa wengine. Ipo siku utabebwa kwenye jeneza kama unavyobeba wengine. Na kukumbusha jioni ya leo, tengeneza maisha yako na Mungu, tengeneza maisha yako na Bwana, ili siku ukifa ukaishi vyema huko mbinguni, ili siku ukitoweka hapa duniani ukaweza kuishi maisha mema huko mbinguni. Hapa duniani tuna muda mchache sana wa kuishi. Biblia inasema siku moja kwa Mungu huku duniani ni sawa na miaka 1000. Mungu ametupa muda mfupi sana, muda mchache sana wa kuweza kuishi katika hii dunia. Hii nafasi ya kipekee ambayo mimi na wewe tumepewa ya kuweza kuishi vizuri. Baada ya hapa duniani tutaenda kuishi milele huko mbinguni. Ninapozungumzia milele, maana ni maisha ambayo hana kikomo. Lakini maisha hapa duniani maisha yenye kikomo. Sasa hivi mtu mwenye miaka 60 ni mtu mzima sana. Mtu mwenye miaka 70 ni mtu mzee sana. Angalia sasa hivi una miaka mingapi? Na sio kwamba kufa mpaka uzeeke. Kifo kipo muda wowote. Hata hapa tunapoongea, unaweza ukashangaa jioni wasikia mimi sipo. Unaweza ukashangaa jioni wewe haupo. Unaweza ukashangaa jioni ndugu yako unayempenda hayupo. Umejiandaje unayenisikiliza? Umeandaje maisha yako? Matendo yako yanampendeza Mungu? Shahidi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Shahidi wa maisha unayoyapitia ni wewe mwenyewe. Wapo watu wanajidanganya, wanachukua wake za watu, wanachukua waume za watu. Kuna watu wanajidanganya ni vijana ambao ni mahandsome. Kuna mabinti ambao wanajidanganya wao ni mabeautiful. Walikuwa ma beautiful kuliko wewe, walikuwa ma handsome kuliko wewe. Leo wako wapi? Leo wako wapi? Wale wote waliokuwa unawaona kwamba ni warembo, leo wako wapi? Hawa vikongo unawaona leo walikuwa mabinti enzi hizo, sasa hivi wako wapi? Na wewe hapo ulipo kijana ambao unajiona na nguvu, ipo siku utafika maisha ambayo hutoweza tena, hutoweza kuendesha hiyo pikipiki, hutoweza kukaa tena dukani, hutoweza kufanya chochote. Itakuwa ni mtu wa kugeuzwa huku na huku, wa kuanikwa na kuanuliwa. Umejiandaje utakapotoweka hapa duniani? Umejiandaje utakapoiaga hii dunia? Utaelekea wapi wewe?
Mungu anakuhitaji. Shetani alipoasi huko mbinguni akafukuzwa na Mungu, aliahidi kwamba hatoenda jehanamu peke yake, atatafuta watu wa kuondoka nao. Ndio maana amekuja hapa duniani kuleta machafuko, amekuja hapa duniani kuleta uasi. Lengo za huyu shetani, anatafuta watu wa kuondoka nao. Siku Mungu akitaka kuihukumu ulimwengu, shetani anahitaji watu wa kwenda nao. Shetani hataki kwenda peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiona kama wewe ni mwenye nyota, unapendwa na kila binti. Huyo ni shetani. Hakuna nyota kwenye mambo kama hayo. Unajiona wewe ni superstar kwenye mtaa wenu, unajiona wewe ndio kila kitu kwenye eneo lako. Hapana, Mungu amekupa hiyo chance. Tena watangazia watu ambao Mungu amewabariki hata kwenye maisha. Wewe ufanyike kama daraja katika hii dunia. Unapokuwa umefanikiwa wewe, angalia watu ambao wapo nyuma yako ukawafanikishe. Mungu anapokuinua wewe, anategemea kuna watu wanakuja nyuma yako.